Karibu mama.
Asante bwana mzee wangu, mimi nimekuja. Ujio wangu mimi nimekuja kuomba msamaha kwa niaba ya kijana wangu kwa yale yote yalotokea. Naomba tu umsamehe au utusamehe.
Kwa hiyo mama ndio umemtuma mtoto wako kuja kunizalilisha mimi, kunitukana?
Hapana, hapana. Mimi siwezi kumtuma. Na ndio maana mimi nimekuja kuomba msamaha kwa sababu nimefikiria, nimeona yale yalotokea, nikaona sio vyema. Yule kijana wangu ni ana matatizo, ndio maana imetokea vile. Naomba tu tusamee.
Ana matatizo gani wakati mtoto anaonekana ana akili timamu yule, na kile kitendo alichokifanya cha utu uzima na cha kufikirika, sio kurupukurupu tu. Mtu chizi anaweza kufanya kitu kama kile, kuja kunidhalilisha mimi mbele za watu, na akishikilia kabisa kile anachozungumza kwamba kiko sahihi. Kwa uzee wangu mimi kama hivi kudhalilika kama pale, alafu leo unasema unakuja kuniomba msamaha. Mimi nasema hivi, mwana yule hana matatizo, ni makusudi mazima, na nahisi kwamba wewe utakuwa umemtuma. Lakini nasema hivi, nenda kamwambie mwanao achunge mdomo wake.
Na nitawakomesha sana msimu huu.
We mnyama. Mnyama. He? Mboga saba. Mboga saba. Hem, njoo kwanza. Mbona mlango wenu uko wazi vipi? Eh? Yaani wewe sijui ulalaji gani huu? Nyie mnalala mlango wazi kwa nini?
Kaka atakuwa ameenda chooni.
Ameenda chooni? Mbona chooni hamna mtu? Mimi ndo ninakotoka chooni. Hebu muangalie kwanza humo ndani. Yupo?
Yupo. Atakuwa ameenda chooni, sijui atakuwa ameenda.
Ina maana humo ndani hayupo, si ndio? Asa unasema tu ameenda chooni. Eti ameenda chooni. Anaendaje chooni sasa na chooni hamna mtu, mimi ndo ninatoka chooni.
Ah, mama bwana, yule mtu mzima bwana, mimi nimechoka, nataka nilale mama bwana.
Eti mtu mzima, wewe unapataje usingizi wakati mwenzio hayupo? Amka kwanza. Amka maana naona wewe bado unalala. Twende tukamtafute. Hamna kulala, twende tukamtafute. Umesikia we mzee?
Nimekuja namtaka mtoto wangu. Sijui unanielewa ninachokwambia?
Mtoto gani?
Yaani we mzee, kijiji hichi chote hakuna mtu asokujua tabia yako kama unaweka mindondocha ndani. Sasa ulikomweka mwanangu naomba ukamtoe. Ninachotaka mimi mtoto wangu. Nishakwambia hivyo.
We mama. We mama we. Mwanao ni mtu wa kwanza kuja kunizalilisha mimi barabarani kule mbele za watu. Sikuongea chochote, nimevumilia. Leo hii tena wewe mama mtu unatoka unakuja nyumbani kwangu eti kwa kujidai kabisa unamtaka mtoto wako. Mtoto wako mimi nimpeleke wapi? Alafu nyumbani kwangu. Mama, mbona mnatafuta ubaya nyinyi? Kuna nini kwenu kwenye familia yenu kwangu mimi?
Nimekwambia namtaka mwanangu.
Mimi ninachotaka mtoto wangu nyumbani kwangu, unaniambia maneno kama hayo. We mama we. Mimi sitaki fujo na sitaki ugomvi. Ondoka nyumbani kwangu.
Niondoke?
Ondoka nyumbani kwangu mama, sitaki fujo mimi. Sitaki ubaya.
Sasa nakwambia hivi, mimi naondoka, lakini nikirudi tena hapa utanijua kama mimi nani. Sijui unanielewa? Yaani utanijua nakwambia.
Nikujue kama wewe nani nani, kwani sikujui mimi wewe?
Mwenzio kule sijamuona. Nimejaribu kumtafuta kote kwa wenzie. Hajaonekana. Mpaka nimeona bora nije mwanangu nikuulize wewe.
Hapana mama. Hata mimi mwenyewe toka jana nilipotoka kule sijaonana naye leo.
Ina maana na wewe hujamuona?
Eh.
Basi ya mwanangu, kama hujamuona mimi tena haina haja ya kukaa. Wacha niende nikajaribu kumuulizia na sehemu nyingine.
Kwa kuwa umeshindwa kumwamuru mwanao atufanyie kazi yetu. Sasa basi, haya sisi tufanye kila tunachokijua ili mwanao aweze kulisi mkoba.
Mama. Mama. Ah, mama. Ah. Mama unanitia unyonge mwanao. Ah, mambo yatakaa sawa tu. Usiwe hivyo. Nakuomba mamangu nenda kalale.
Awena.
Abe baba.
Vipi? Unawatunzaje wale watoto?
Sisi tushamaliza kazi mkuu. Tunasubiri maelekezo yako tu.
Sawa sawa. Sasa kwa sababu siku 40 zimeshapita au zimeshafika, mimi nafikiri ungewaleta waungane na wenzao hapa.
Sawa mkuu.
Mkuu, kuku tunao, bata tunao, lakini mbuzi hatuna.
Naam.
Unaonaje tukiwageuza wale kuwa mbuzi?
Safi sana. Safi sana. Na wazo zuri sana. Mimi nafikiri hamna shida. Tutawageuza kuwa mbuzi hao. Hamna tabu, wazo zuri sana.
Sawa mkuu.
Mama. Mama.
Eh.
Hapo nitia huzuni mtoto wako. Basi kula chakula basi.
Nakusikia.
Kula basi chakula mama, usiwe hivyo.
Ah.
Mama, umeona sasa wale dada wale? Ndo kaka alisema hivi sio mbeba watoto, mbeba watoto. Wale dada watu wakati mbeba maji. Ndio wale pale. Wale watu mbeba maji ndio hao. Nikamwambia mwanao yule mgonjwa bado. Tumfungie ndani. Sema ndio embe limekolea kwenye dagaa. Aje. Mama. Mama kula basi.
Nani?